Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa, kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea. Na asilimia 99 ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi HARMONIZE anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea. Miaka mitatu sasa. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi. Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia, mzee, kuna pesa 1 2 3 4 5 6 nafanyaje? Kila mimi ninachofanya naonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe. Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu. Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado, nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikana, yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect him. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi vile unayosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii tattoo, this is the face. Sio umeona? Hii hapa ni sura. Sio umeelewa? Sio umeelewa? Sio umeelewa? Hii ni sura. Umeelewa?
Unaiona.
Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alisha kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimuziki? Uko tayari hata leo wewe ni wewe ufe usiwepo duniani? Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana. Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu. Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango. Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, ndio kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe utakuwa nayo ya nini? Umeona bwana? Haina haja. Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekata pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10. Kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi, mara hivi leo. Kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje. Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu usije ukajikwaa mtu akasema umeona? Umeona udogo huyu? Nikafika wakati hata kurushana ngoma. Kwa hiyo fika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani nani kutafuta pesa vitu vyote. Mimi nikashindwa. Niliposhindwa nikamwita mzee wangu kutoka nyumbani akaja, nikamwambia baba, 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tu iliyofikia mimi siwezi kuendelea.